Akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika milima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benyamini. Nao walikuwa watu waliosalia, akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuweko huko Gibea, na Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, "Na wasikie Waibrania." Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli amepiga hiyo ngome ya Wafilisti, na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makurudi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumtafuta Sauli huko Gilgali. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli.
Usikize vizuri sana maneno hayo, naomba usikize sana vizuri kuanzia mstari wa 5. Nao Wafilisti
Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande wa mashariki wa Beth-Aveni. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nisomewe First Kings chapter number 22. First Kings chapter number 22 from verse number 1. Naomba uweze kucontrol hizo mashine vizuri zisiweze kutupigia kelele. First Kings chapter number 22. Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia hapo mstari wa kwanza.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Endelea.
Ikawa mwaka wa tatu wa Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, "Je, hamjui ya kuwa Ramothi Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu?" Akawaambia Yehoshafati, "Je, utakwenda nami tupigane na Ramothi Gileadi?" Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, "Mimi ni kama wewe, na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako."
Yehoshafati
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, "Ulize leo na kuhisi na kusihi kwa neno la Bwana."
Asante sana. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesoma habari za watu wawili hapa waliokuwa ni wafalme. Kuna yule mfalme wa Israeli aliyekuwa anaitwa Sauli. Wakati ule alikuwa amechaguliwa na ameweza kuwekwa kuwa mfalme. Wakati alipokuwa mfalme, Bwana alikuwa pamoja na yeye, na wakati ule akaenda akapiga vita pamoja kwa ajili ya wana na watu wa Wafilisti, wakawapiga wakati ule, na walipowapiga wakarudi wakakaa kwao. Wale Wafilisti waliposikia habari ya kushambuliwa kwao na Waisraeli, wakaenda wakakusanyana, wakaenda wakaambiana, wakaenda wakajuzana, wakakaa pamoja, wakawa jeshi kubwa. Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni watu maelfu maelfu, walikuwa na farasi na ng'ombe zingine za vita, wakajikusanya wajio Wajia Waisraeli ili waweze kuja kupigana nao. Waisraeli waliposikia habari hiyo ya kwamba wana wa watu wa Wafilisti wamekwisha kukusanyika pamoja ili waje waweze kupigana nao, ili waweze kuja kupigana vita, Waisraeli mioyo yao ikayeyuka. Waisraeli wakaanza kuogopa, wakaenda wakajificha katika mapango, wengine walienda wakajificha katika mashimo, wengine wakaenda wakajificha katika misitu. Kila mmoja aliyesikia habari hizo alienda akajificha ili aepukane na vita, ili aepukane na mambo ambayo yalikuwa yanaweza yakawafata. Walikuwa wanajua ya kwamba hao Waisraeli hatuwawezi kwa sababu wamejikusanya, hao Waisraeli wataweza kutupiga. Leo ninajua kunavyo vita mbele yako, ninajua umesikia habari zao, ninajua umesikia habari yao, na moyo wako umeanza kukufedheheka, umeanza kutafuta njia ya kujificha, umetafuta njia ya kupambana, umetafuta njia ya kujificha. Nimekuja nikuambie ya kwamba tunaye Bwana wa majeshi atakayepigana vita vyetu, tunaye Bwana wa majeshi atakayetusimamia, tunaye Bwana wa majeshi atakayesimama na jeshi lake. Ninajua ya kwamba moyo wako umeanza kufifia kwa sababu ya habari ya vita, kwa sababu ya habari ya magonjwa, kwa sababu ya habari ya nchi. Nchi imefika mahali watu wanapotea kila siku, wanapopatikana wamekufa. Nchi inapoteza watu kila siku na kila dakika. Bei ya vitu imepanda kila wakati na kila dakika. Unasikia bei ya unga imepanda, unasikia bei ya mafuta imepanda. Moyo wako umeanza kufedheheka, maana ulikuwa unategemea kilimo. Kilimo kimeanza kutuacha mbali. Tulikuwa tunategemea kilimo, kilimo kimeenda vibaya. Moyo wako umeanza kufedheheka. Lakini jioni ya leo nimekuja na neno nikutie moyo mpendwa, ya kwamba Bwana yupo, ya kwamba Bwana yupo. Toka katika yale mapango uliyojificha kwayo, toka katika yale mapango uliyojificha kwayo. Bwana amekutuma leo, Bwana amenituma leo nikuambie, toka katika mapango. Wokovu wako uko kwa Bwana, wokovu wako uko katika mapango, wokovu wako uko katika kazi, wokovu wako uko katika dhiki. Bwana yuko na wokovu wako. Toka katika hayo mapango. Wacha kukosa katika ibada za Jumapili kwa kisingizio cha kutafuta. Wacha kutoka katika kukosa ibada za Jumapili kwa sababu ya kwenda kutafuta. Bwana yuko kwa ajili ya kukutetea. Tayari wako watu ambao wametoka majumbani, wameyaacha makanisa, wameziacha ibada kwa kisingizio cha njaa, lakini nimekuja kukuambia we, Bwana yupo atakayepigana nawe. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Bwana atakupigania katika muda huu wa njaa. Bwana atakupigania katika muda huu wa dhiki. Bwana atakupigania. Nasi na siku ya leo, jioni ya leo, ni muda wa sisi tuisikie sauti ya Bwana, tutoke katika mapango, tutoke katika vichaka, tutoke katika waganga, tutoke katika wachawi, tutoke katika jamii, tutoke katika mila. Toka kwa jina la Yesu. Bwana akutetee, toka kwa jina la Yesu. Bwana akutetee. Bwana jioni ya leo anakuambia ya kwamba toka katika hayo mapango. Mfalme Yehoshafati alipomkujia yule mfalme wa Yuda akamwambia ya kwamba, je, haujui ya kwamba Ramothi Gileadi ni yetu na yale maeneo yote yaliyotuzunguka ni yetu? Kuna watu walio waoga kufungua biashara kwa sababu wanafikiria ya kwamba biashara sio zao. Kuna watu wanaanza kufikiria jinsi ya kuanza biashara, wanasema ya kwamba hawatakosa, wanasema ya kwamba mambo hayatakuwa sawa. Nimekuja kukuambia ya kwamba baraka ni zako kwa jina la Yesu, baraka ni zako kwa jina la Yesu. Wacha kuogopa mpendwa.
Wacha kuogopa mpendwa, wacha kuogopa mpendwa. Huu ndio mwaka wa kuyafata yaliyo yetu, ya kuyafata yaliyo yetu. Dai baraka zako, dai baraka zako, dai baraka zako, maana Bwana yu pamoja nawe. Jioni ya leo nimekuja kumchochea mtu ambaye yamkini amekuwa na uoga wakati mwingi, amekuwa na uoga siku nyingi, amekuwa na uoga ndani ya moyo wake, anahisi ya kwamba hawezi akafanya, anahisi ya kwamba hawezi akaendelea, anahisi ya kwamba haiwezekani. Nimekuja nikuchochee jioni ya leo. Hii ni ibada ya kukuchochea ili unapotoka mahali hapa uende ukafanye kwa jina la Yesu. Wacha kuogopa kwa jina la Yesu. Bwana yuko pamoja nasi, Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe. Hii ni biashara gani ile unayotaka kwenda kuifanya? Ni nini kile unachotamani kwenda kukifanya? Maana Bwana yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikwe. Wana wa Israeli wakakaa mahali palipofungika kwa sababu walikuwa wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu alikwe. Makanisa mengi yetu yameshindwa kujipanua kwa sababu ya uoga wa fedha, yameshindwa kujipanua kwa sababu ya uoga wa economy, yameshindwa kujipanua kwa sababu ya uoga. Lakini nataka niseme hivi, vitu vyote vilivyoko ni mali ya Bwana, vyote vilivyoko duniani, mali na dhahabu, vyote ni mali ya Bwana, na yeye hutupatia kwa sababu Bwana anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni vyangu, na umpatia mtu yoyote ambaye nimependa mimi mwenyewe. Nimekuja kukuambia ya kwamba Bwana amekupenda, Bwana amekuchagua, Bwana amekupenda mpendwa. Wacha kuogopa, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kufunga kanisa, wacha kukosa kanisa, wacha kukosa huduma kwa sababu ya kisingizio cha uchumi na hali ya uchumi, maana Bwana anasema ya kwamba niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wako wa kuinuka sasa, ni wakati wako wa kuinuka sasa, ni wakati wako wa kujitia moyo, ni wakati wako wa kuinuka. Umwambie Bwana, ni lazima nitaziendea baraka zangu. Haleluya. Simama kwa miguu yako miwili napomaliza na wewe. Simama pamoja, tunaposimama tu kwa miguu yako. Natamani tumalize pamoja. Natamani tumalize pamoja. Huenda yamkini ikawa katika moyo wako kuna mambo uliyoyaogopa. Huenda yamkini ikawa katika moyo wako kuna mambo uliyoyaogopa, unahisi ya kwamba haiwezekani. Nimekuja kukuambia ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu. Nini kinakufanya unaogopa? Nini kimekufanya upange kutoroka? Nini kimekufanya ukajifiche katika mapango? Nini kilichokufanya ukajifiche katika mizimu? Nini kilichokufanya ukajifiche katika vichaka? Toka katika hayo mapango kwa jina la Yesu. Toka katika hayo mapango kwa jina la Yesu.
And worship. Muabudu Bwana pamoja. Unaweza, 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 Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba,
Unaweza,
Baba unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe. Baba unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama. Tuimbe Baba,
Unaweza,
oh Baba,
unaweza,
unaweza,
unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza Tafakari tu ile uweza
Unaweza,
uko nazo.
unaweza,
Jehova anaweza.
unaweza, hakuna kama wewe.
Baba nitie moyo, maana unaweza Baba, Baba unaweza, hakuna kama Baba yoyo.
Unaweza,
Unaweza.
unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Kuna mtu atapokea uzima, kuna mtu leo atapokea uzima, kwa sababu Bwana tumetambua ya kwamba anaweza. Ninajua umekaa siku nyingi ukiogopa yale shetani anakuonyesha. Ninajua umekaa siku nyingi katika magonjwa, lakini siku ya leo Bwana akutoe, lakini leo Bwana akukomboe. Hakuna aliye kama wewe. Baba, Baba unaweza. Oh, Baba unaweza.
Unaweza,
Unaweza.
unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Yesu unaweza. Oh, tuimbe Jehova.
Unaweza,
Unaweza.
unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Mpendwa, usiogope kwa ile hali ambayo uko nayo. Najua mateso yeye ana nguvu nyingi, yeye anaweza kukukomboa. Jehova, unaweza. Baba unaweza. Baba unaweza. Kuja hapa, kuna mambo nataka niwaelekeze muweze kuyafanya. Unajua nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Kuna watu ambao watapokea leo, kuna watu ambao watapokea uzima leo. Baba